Karibu tena katika taarifa yetu ya habari. Baraza la Seneti limeidhinisha matokeo yaliyompa ushindi Rais Mteule Joe Biden katika uchaguzi uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana, sasa rasmi kuapishwa Januari 20 mwaka huu. Wajumbe wa Democrats sasa wamewasilisha barua ya kushinikiza marekebisho ya 25 ya katiba kumwondoa Rais Donald Trump na hivyo makamu wa rais Mike Pence kuchukua nafasi hiyo kwa muda au moja kwa moja. Rais Mteule Joe Biden amelaani vikali vurugu zinazosababishwa na wafuasi wa Rais Trump.
Ni wafuasi wa Rais Donald Trump ambao wamekusanyika nje ya jengo la baraza la Senate katika mji wa Washington, ambao walionekana kuwazidi nguvu polisi na kuvuka kizuizi kilichowekwa. Zaidi ya watu 50 pamoja na silaha vipo mikononi mwa polisi wakituhumiwa kuhusika na vurugu hizo ambazo watunga sheria wa Marekani wanatupia shutuma kwa Rais Donald Trump kuchochea maandamano hayo.
Ready to proceed session, further counting of the electoral vote, President and Vice President.
Katika shughuli hiyo ambayo ililazimika kuahirishwa kwa muda kutokana na vurugu hizo, baraza limekataa pingamizi lililowekwa na maseneta wa chama cha Republican katika jimbo la Pennsylvania kwa kura 282 kwa 138 na Arizona. Wakati hayo yote yakijitokeza, mtandao wa Twitter na Facebook umemfungia Rais Donald Trump kwa kuchochea maandamano hayo ambayo yamesababisha maafisa polisi 14 kujeruhiwa. Viongozi mbalimbali ulimwenguni wameshutumu uvamizi wa majengo ya bunge nchini Marekani, wakisisitiza umuhimu wa makabidhiano ya amani ya madaraka na kuepuka siasa hatari dhidi ya
واقعا عملا نشون داد دموکراسی غربی چقدر فشله و
Seit November nicht eingestanden hat und auch gestern wieder nicht.
demokrasia. Kwa upande wake, Rais Donald Trump, licha ya kurejea madai yake ya kuibiwa kura kwenye uchaguzi, amewataka wafuasi wake kurudi majumbani na kuacha vurugu, lakini ametoa taarifa akiahidi kukabidhi madaraka kwa utaratibu sahihi.
Zwei.
Ni taarifa ya Fatma Almasi Nyangasa. Kuangalia kwa undani, tunaungana hivi sasa na Abdul Shakur Abud, mhadhiri mwandamizi, hapana, ni mhariri mwandamizi VOA. Abdul Shakur, karibu sana. Kwanza, Congress baada ya kuthibitisha
Asante sana.
ushindi huu wa rais wa Marekani kwa Joe Biden, nini kinachofuata?
Kinachofuata hivi sasa ni utaratibu wa kutayarisha kuapishwa kwa Joe Biden hapo Januari 20. Kwa hivyo hivi sasa kitu kinachoendelea ni kipindi cha mpito, lakini hakuna kitu kingine muhimu katika utawala inayofanyika isipokuwa ni kitu hicho cha kumapisha rais kuchukua madaraka.
Kuna taarifa za maseneta wa Democrats kuwasilisha barua kwa Mike Pence kufanya marekebisho ya 25 kumng'oa Trump. Unadhani itawezekana kwa hali ilivyo hivi sasa?
Tayari wamesema kwamba haitowezekana kutokana na muda uliopo, manake utaratibu ni mrefu zaidi, unahitaji muda mrefu kwa sababu inabidi kutayarisha azimio hilo kuwasilishwa katika bunge, kuidhinishwa na Senate, alafu vile vile inabidi Trump mwenyewe apelekewe, na anaweza kukataa, na akipinga inabidi pawe na mjadala juu ya swala hilo. Kwa hivyo muda uliopo hautoruhusu utaratibu huo kufanyika.
Trump kupitia taarifa kwa vyombo vya habari amesema kwamba kutakuwa na makabidhiano yenye kufuata taratibu. Unaona hicho hasa baada ya fujo hizi?
Hiyo itafanyika bila shaka. Fujo hizi zimesababisha watu kufunguka macho kwa hakika. Jana usiku katika bunge, hata wale walikuwa wanapinga matokeo ya uchaguzi walioungana mkono na Trump waliamua moja kwa moja kuzuia malalamishi yao na wakasema kwamba wanakubaliana na matokeo. Kwa hivyo kitu kilichopo hapa, katiba ya Marekani na utaratibu wa katiba umeheshimiwa na utaheshimiwa. Haitowezekana, lazima tarehe 20 Biden ataapishwa mbele ya bunge saa 6 za mchana.
Abdul Shakur, kuna watu wamekufa katika vurugu hizo kutokana na hayo maandamano ambayo yameitishwa na Rais Trump. Trump anaweza kukabiliwa na kesi?
Hiyo haiwezekani. Sidhani kama Trump anaweza kukabiliwa na kesi. Uchunguzi unafanyika, wamesema kweli kuna mwanamke mmoja alipigwa risasi akafariki na kuna wengine walijeruhiwa, kwa sababu inavyoonekana ukiangalia katika video za vyombo vya habari inaonyesha kwamba kulikuwa bunduki nyingi zilizokuwa zikionekana katika ukumbi wa bunge. Kwa hivyo mtu aliyefyatua hiyo risasi hajulikani ni nani. Kwa hivyo itabidi uchunguzi ufanyike, ijue kwamba kama ni maafisa wa usalama Kwa hivyo inaweza kuwa ni kwamba walikuwa wakijitetea, wakijilinda, lakini sidhani itafika kwamba Trump afunguliwe mashtaka kwa sababu ya swala hilo.
Viongozi mbalimbali duniani wamelaani hatua hii, shutuma zikimwangukia Trump. Hii inaleta picha gani hasa ukizingatia Marekani inaonekana kama baba wa demokrasia duniani?
Ni picha mbaya sana kwa ulimwengu. Bila shaka Marekani inachukuliwa kwamba ndo kama ulivyosema baba wa demokrasia, lakini ikumbuke kwamba hii ni utaratibu umeanza miaka 4 iliyopita. Ni wanasiasa wa chama cha Republican ambao wamemruhusu Trump kuendelea namna alivyo. Pili, kuna hali ya mgawanyiko mkubwa katika nchi hii, hasa kama tumejua kwamba mwaka uliopita tulishuhudia ubaguzi wa rangi uliojitokeza. Kwa hivyo ni moja kati ya maendeleo ya demokrasia, lakini kwa bahati mbaya wamemruhusu mtu mmoja, kiongozi ambaye ni Trump, kufanya vile anavyotaka na mambo yakapita katika hali ambayo sio ya kawaida. Lakini kimsingi demokrasia, misingi na taasisi ya demokrasia Marekani iko thabiti kabisa. Kama tulivyoona bungeni pale jana, waliheshimu katiba na utaratibu wa katiba. Mahakama inafanya kazi. Kwa hivyo bado demokrasia iko thabiti hapa Marekani na ni mfano mzuri katika dunia nyingine, lakini kama vile Russia walikuwa wakisema kwamba huenda ikawa wanatumia utaratibu wa kale kabisa. Usisahau kwamba ni katiba ambayo inafuata misingi ya miaka 200 iliyopita. Huenda pakahitaji mabadiliko fulani ambayo wanasiasa wamekuwa wakizungumzia swala hilo, mfano kubadili mfumo wa upigaji kura wa rais uwe moja kwa moja wananchi na kadhalika. Kwa hivyo bado demokrasia Marekani ni mfano wa kuigwa katika dunia nzima, lakini hii imetokana na kwamba wamepata kiongozi ambaye alipata nafasi, alikuwa akisema uongo na kadhalika, kama vile watu wanavyosema, na hivyo mambo yakaenda kombo.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana Charles.
Asante.